Amekamata watoto wako, amekamata chochote kile. Kama kuna kitu kimekamatwa na adui, na huyo adui humjui wala humfahamu wala humtambui. Wachungaji, sitaki mkae kwenye viti. Weka mikono yako juu.
Baba, ninaomba unisikie, naomba unisikie baba yangu, maana moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu unakuhitaji wewe. Baba nisaidie, Baba niokoe. Moyo wangu umechoka, moyo wangu umeumia sana, sina msaada mwingine tena. Dunia yote nimetembea, sina msaada wowote. Baba niokoe, Baba niokoe, Baba niokoe. Wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu. Ninaomba unisikie leo. Sauti yangu imejaa maumivu, sauti yangu imejaa kilio, sauti yangu imejaa manyanyaso, sauti yangu imejaa misiba, sauti yangu imejaa mateso. Baba uko wapi? Yesu uko wapi? Baba nisaidie, Baba niokoe, Baba okoa maisha yangu, Baba okoa maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu ni ya kulia. Baba uko wapi? Baba uko wapi? Njoo unisaidie leo, njoo uniokoe leo, njoo uniokoe leo.
Baba, Baba Yesu,
Naomba unisikie, naomba unisikie. Mimi ni mtoto wako, mimi ni mwanao, ninahitaji msaada, ninahitaji huruma. Huruma yako leo ninaita, huruma yako leo ninaita. Baba, Baba,
Baba, Baba, Baba, Yesu, Baba, njoo, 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 njoo.
Weka mikono yako juu. Wakati ninaita Baba njoo, kuna mambo Mungu ananiambia. Kuna watu wanapitia mahali pagumu sana. Kuna watu wamekataliwa, kuna watu wanaonekana hawana thamani, kuna watu wanaonekana ni watu wabaya, wamesingiziwa vitu vibaya. Kuna watu wananyanyaswa sana katika maisha yao. Kuna vifungo ambavyo vinawanyanyasa. Kuna Mungu ananiambia sauti hii kwamba kuna watu wanakwenda kusaidiwa haraka. Leo hii kuna watu wanakwenda kusaidiwa mahali hapa. Kuna watu wanapitia mateso makubwa sana. Kuna watu wanapitia changamoto kubwa sana. Wanapambana kila mahali, lakini changamoto ni kubwa. Sauti ya Mungu inaniambia leo atatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Pale mahali ulipokuwa unalia hautalia tena. Ninaona Mungu anakwenda kufanya jambo mahali hapa. Achilia moyo wako mahali hapo ulipo. Amini jambo moja tu moyoni mwako, hata yasiyowezekana yanawezekana yakawa, yanawezekana yakaondolewa. Yale ambayo ni magumu leo yanakwenda kuwa mepesi. Achilia moyo wako, mwambie Baba niko hapa, njoo. Mwambie Baba.
Shughulishi kuomba, shauri yako mwenyewe. Unamsubiri nabii akuwekee mkono, unapoteza muda wako. Jifunze kutumia muda wako kumuita Baba njoo, hata kama hujui kuomba, jifunze kuita Baba njoo, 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 njoo kwangu leo. Njoo. Kuna watu wajishughulishi kuomba, shauri yako mwenyewe. Unamsubiri nabii akuwekee mkono, unapoteza muda wako. Jifunze kutumia muda wako kumuita Baba njoo, hata kama hujui kuomba, jifunze kuita Baba njoo, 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 njoo kwangu leo. Baba njoo, mwambie Baba njoo, njoo, siwezi mwenyewe, njoo. Mwambie Baba njoo upesi, siwezi mateso, siwezi tabu, siwezi. Baba njoo, mwambie Baba njoo.
Ni wewe, kula kwangu ni wewe. Baba njoo, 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 njoo Baba. Mungu anafurahi kuona kuna watu wanalia kwa ajili yake. Mungu anafurahi, Mungu anaona, Mungu anaweka huruma, anaona unampenda. Unapomwita Mungu, hata kama dini sio yako, lakini tambua Mungu ni huyo huyo na njia ni moja. Mwambie Baba njoo, njoo tu kwangu, njoo, njoo, njoo. Ukiona mtu haombi, elewa hana matatizo. Usipambane na mtu ambaye hana shida. Ukiona mtu haombi, ajishughulishi kumwambia Mungu njoo, elewa huyo hana shida. Lakini wewe mwenye shida kama zilivyokuwa za kwangu, usichoke kumwita. Mwambie Baba njoo tu, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi uniokoe. Baba, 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 njoo, njoo kwangu, njoo Baba, njoo, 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 njoo juu ya maisha yangu, njoo, njoo unione Baba, njoo. Mwambie Baba njoo, njoo, njoo Baba, njoo, njoo uone watoto wako. Watu wanalia mali hapa, watu wana mateso, watu wana tabu, watu wana magonjwa. Baba njoo, njoo uone. Mwambie Mungu njoo. Unajua, unapoita maneno hayo unaweza kufikiri labda Mungu asikii. Mungu anaitika na anasikia, na tena anapoona unaita kwa uchungu, hata dhambi zako zinafutwa. Inawezekana kuna dhambi ambazo ulizifanya, moyo wako unakwambia hiyo dhambi haiwezi kufutwa. Biblia imeandikwa, dhambi zako zijapokuwa ni nyekundu kama bendera, zinaweza kuwa nyeupe kama theluji. Kuna hatari ya dhambi zako kuondolewa. Wewe ita Baba njoo. Yeye ni Mungu mwenye huruma, yeye ndiye anajua thamani ya maisha yako. Hakuna mwanadamu wala mganga wala daktari anayejua
Saidie.